Ramadhan Darsa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala nuri lhidaya Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam na wale ambao wanatutazama na kutusikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli kwa mara nyingine tena tuko katika kipindi chetu cha Ramadhan Darsa, darsa za Ramadhani, na leo kwa wakati huu mfupi tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na mambo mbalimbali ya ibadati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumwabudu, na tukimwabudu ndo tunakuwa tumetimiza ahadi tuliyokubaliana naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili Al-Baqara anasema hivi: ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na yeye ndiye aliyewaumba waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kumbe ibada zote, sio saumu tu peke yake, ibada zote zimeletwa ili watu wapate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa mcha Mungu mpaka afanye ibada. Ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na yeye aliyewaumba waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo ibada ndio inamfanya mtu afikie katika lengo la ucha Mungu, na ibada ziko nyingi. Na ukiulizwa mal ibada, nini ibada, jibu lake jepesi tu, ibadatu ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu min alaqwali wal af'ali ma wafaqa alkitabu wassunna. Ukisikia ibada ni jina lililokusanya yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia miongoni mwa maneno na vitendo, lakini tu kwa sharti yakubaliane na maneno ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ibada, kwa kufanya ibada ndo tunafikia lengo. Lengo ni ucha Mungu, na ukiwa mcha Mungu nini unapata? Allahu Akbar! Ukiwa mcha Mungu unakutana na sura ya 47 aya ya 15, Suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema mathalu ljannati allati wuida almuttaqun, mfano wa hiyo pepo walioahidiwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Fiha anharun, ndani yake kutakuwa na mito, min ma'in ghairi asin, mito ya maji yasiyoharibika, maji freshi, maji safi, haya expire, hayaharibiki. Kwa hiyo wa anharun, na kutakuwa na mito min labanin, ya maziwa, lam yataghayyar ta'amu, ladha yake haibadiliki. Yani huwezi kuyanywa maziwa ya peponi ukawa unasema sasa hivi nakunywa mtindi.
Kama ni mtindi utaupata, lakini maziwa yako fresh kabisa, hayaharibiki ladha yake. Halafu wa anharun, na kutakuwa na mito min khamrin, mito ya ulevi, mito ya pombe, ladhatin, tena pombe tamu, lisharibin, kwa wenye kunywa. Unaona mpaka pombe peponi ipo, lakini ndo kwa sharti mpaka uwe mcha Mungu. Hapa duniani ukiwa aswi aswi, hiyo ya peponi huwezi kupata, lakini ukiwa mcha Mungu hapa, basi utapata pombe ya peponi ambayo Mwenyezi Mungu anaisifu, anasema khamrin ladhatin, pombe tamu, lisharibin, kwa wenye kunywa. Na hii kaitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Waqia, akasema la yusaddauna anha wala yunzifun. Wakishaingia peponi watu wakipata vinywaji vya huko, pombe za huko, hawatoumwa na vichwa wala hawatorukwa na akili. Yani pombe ya peponi ukinywa huwezi kuvurugika, yani akili yako haiwezi kuvurugika, akili yako inazidi kukaa vizuri, unakuwa very sensitive, tofauti na ulevi wa hapa duniani. Mtu akishakunywa ulevi ukamkolea anaweza kujisaidia mbele ya mkwewe. Sasa hiki sio kinywaji kizuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sharibul khamri, mtu mwenye kunywa ulevi, pombe, waqaa ala ummihi, anaweza kumwingilia mamake mzazi, wa ammatihi, na shangazi yake, wa khalatihi, na mamake mdogo. Kwa hiyo yani kinywaji hiki cha hapa duniani hiki kinavuruga system ya akili, kinavuruga akili kabisa. Mtu anaweza kujistukia anaingia katika majanga makubwa makubwa. Anaweza kumfanya mke mamake mzazi, shangazi yake, mamake mdogo, kwa sababu akili yake haifanyi kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hii sio pombe nzuri. Pombe nzuri ni ile ya peponi, maanake ile haivurugi akili. La yusaddauna anha wala yunzifun, hawatorukwa na akili wala hawatoumwa na vichwa. Kichwa hakikuumi wala akili haiharibiki ukishakunywa pombe ya peponi. Kwa hivyo tumeona katika sura ya 47 aya ya 15 kwamba watu wa peponi watakuwa na mito, mito ya maji ya kunywa, mito ya maziwa, mito ya pombe tamu, alafu wa anharun min asalin musaffa, watakuwa wamepewa mito ya asali iliyosafishwa. Asali ni kinywaji bora kabisa duniani. Asali ni kinywaji cha ajabu. Fihi shifaun linnas, Mwenyezi Mungu anasema kinywaji kile ni dawa kwa watu, yani hata wenye matatizo wenye magonjwa mbalimbali wakinywa asali kwa utaratibu maalum na kuelekezwa na wataalamu, basi magonjwa yanapotea katika miili yao. Asali kitu kikubwa sana. Na sasa Mwenyezi Mungu anasema peponi ndo kutakuwa na mito ya asali kabisa, mito, yani ni vitu vya kudumu kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa watakaoingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukafurahie neema kama hizi. Lakini ndugu zangu, ndo kama tulivyosema, ukifanya ibada ndo utaingizwa katika makundi ya wacha Mungu, na ukiwa mcha Mungu ndo utahalalishiwa kuingizwa, itakuwa ni halali kwako kuingia peponi, uende ukafurahie neema alizoziweka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake wenye kumtii. Kwa hiyo ndugu zangu, dunia ndo hivi inababaisha, dunia inawababaisha watu.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya khudratun hulwa, dunia ni tunda moja tamu sana. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na Mwenyezi Mungu kakuwekeni hapa kutaka kukujaribuni. Fanadhirun madha ta'malun, alafu yeye Mwenyezi Mungu amekaa anaangalia mtafanya nini. Fattaqu dunya, basi iogopeni dunia. Wattaqu nisaa, na muwaogope wanawake. Sasa wanawake ndio waliotuzaa, tuwaogope vipi? Hapana, kinachokusudiwa hapo sio kuwaogopa wanawake, yani kuogopa vitimbi vya wanawake. Wanawake wakiamua kukufanyia vitimbi au kukupoteza, mara moja unaweza ukapotea. Manake wao wana tekniki nyingi, wana mbinu nyingi, labda atake Mwenyezi Mungu kukunusuru kama alivyomnusuru mtume wake Yusuf ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Nabii Yusuf aliitwa na mwanamke anaitwa Zulekha. Nabiyullahi Yusuf kwa sababu ni mtume wa Mungu akamwambia, maadha Allah, Mwenyezi Mungu anilinde na jambo kama hilo. Innahu rabbi ahsana mathwai, mumeo mimi ni mlezi wangu, kaniweka vizuri hapa nyumbani kwake. Sasa tena mama, nikikutumia wewe inakuwa simtendei haki mumeo, mimi Mungu anilinde na jambo kama hilo. Ikawa ugomvi, mama anataka, Nabiullahi Yusuf hataki. Ikawa ugomvi katika mlango mpaka akachaniwa kanzu yake kwa nyuma Nabiullahi Yusuf. Sasa hiyo kwa watu wa kisasa inakuwa ngumu sana, lakini tunatakiwa tujitahidi, tuige mfano huo hapo, kukataa maovu. Lakini mtu wa kisasa atakwambia mahindi hayamwotei mtu mwenye meno. Yani inaonekana kwamba ukikataa jambo kama hilo hapo, basi wewe huna meno na hayo uliyokataa ndo mahindi. Ndugu zangu, tunakwenda wapi huko? Kujiepusha na mambo kama hayo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yauma la dhilla illa dhilluh, kuna watu aina saba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ndio siku ambayo hakuna kivuli kitakachofaa isipokuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza, imamun adilun, imamu mwadilifu. Imamu ni yule yoyote anayewaongoza watu, ikiwa kwenye swala, ikiwa kwenye jambo lolote la kheri, kiongozi wao. Imamun adilun, mtu wa kwanza atakayefunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu ni imamu mwadilifu. Ukiwa unawaswalisha watu, ukifunga mikono na wao wanafunga, ukiachia na wao wameachia, ukirukuu na wao wamerukuu, ukiatadil na wao wameatadil, wanakufuata vile vile unavyofanya. Basi na ukitoka msikitini wanakufuata nyuma nyuma tu. Wakikuona unaingia kwenye nyumba hawaielewi, wanaanza kujiuliza wale maamuma, sasa hapa imamu wetu wapi anaingia? Huyu kwani ana wake wawili huyu? Hapa siku mwanamke anaingia. Huyu sio mkewe, itakuwa ni mwanamke tu. Basi pengine imamu ana mwanamke mwingine, mwanamke sio mke, basi itakuwa labda pengine Uislamu umeruhusu, pengine ndo sunna zenyewe, naye atatafuta mwanamke wake mwingine, si mke, atatafuta mwanamke, yani kimada. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, yani imamu, unatakiwa uwe mwadilifu. Imamu na adilun, yani imamu mwadilifu ni yule ambaye anasema jambo ambalo analifanya, na akikataa jambo anakuwa halifanyi kweli. Kwa hiyo mtu wa kwanza atakayefunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu ni imamun adilun, imamu mwadilifu. Pili, Shabun nashaa fi ibadatillah, wa pili ni kijana aliyeleleka katika ibada ya Mungu mpaka anazeeka au mpaka anakufa. Yani toka anapata akili ya kazi yake ni ibada mpaka anazeeka au mpaka anakufa. Ujana ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo utumie ujana wako katika kufanya kheri mpaka unazeeka au mpaka mwisho wa maisha yako. Tatu ni rajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu. Ijtamaa alaihi wa tafarraqa alaihi, wanakuwa pamoja kwa ajili ya Mungu na wanatengana kwa ajili ya Mungu. Mathalan, ikiwa mimi na rafiki yangu ukifika wakati wa swala tunaswali pamoja, lakini na rafiki yangu mwingine ukifika wakati wa swala hataki kuswali, basi huyu bora nimkatae, niwe na huyu ambaye tunaendana katika mambo ya kheri. Yani rajulani tahabba fillah, watu wawili wanaopendana kwa ajili ya Mungu. Ijtamaa alaihi wa tafarraqa alaihi, wanakuwa pamoja kwa ajili ya Mungu na ikibidi kutengana wanatengana kwa ajili ya Mungu. Hao ni vijana wawili, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu, watafunikwa na kivuli cha arshi siku ya Kiyama. Naam. Na mtu wa nne, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake kama umefungiwa misikitini, kama umetungikwa misikitini. Kila akiswali anaona bado hajaswali, anatamani kurudi tena kuswali. Yani mtu mwenye kupenda kumsujudia Mwenyezi Mungu, mtu mwenye kupenda kumwomba Mwenyezi Mungu msikitini, moyo wake kama umefungiwa msikitini, kila akitoka hamu inampa arudi tena tu. Huyo naye atafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na mtu mwingine watano ni rajulun tasaddaqa, mtu wa sita ni rajulun tasaddaqa bisadaqatin, mtu aliyetoa sadaka kwa siri, fa akhfaha, akaificha. Hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi wanatoa sadaka. Manake ukitoa sadaka mwezi wa Ramadhani unaandikiwa umetoa zaka, na ukitoa zaka unaandikiwa umetoa zaka mara 70. Yani thawabu zinaongezeka. Kwa hiyo rajulun tasaddaqa bisadaqatin, mtu ambaye aliyetoa sadaqa fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, mpaka mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Yani unapotoa sadaka unaificha, thawabu zinaongezeka. Hutakiwi kusema sema, hutakiwi kutangaza, utafuta thawabu zenyewe. Rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye aliotoa sadaka fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, mpaka mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Naam. Na mtu wa huyo ni mtu wa tano. Mtu wa sita ni rajulun, mtu ambaye dhakara Allaha khalian, kakaa mahala pasiri yeye tu peke yake, akamkumbuka Mola wake, fafadhat ainahu, macho yake yakawa yanabubujikwa na machozi. Sio tena kutafuta sifa, umeona watu wamejazana msikitini au wapi, ndo unajifanya unamkumbuka Mwenyezi Mungu afu unalia. Wewe unatafuta sifa. Sasa sifa haisaidii chochote. Wewe unatakiwa ukae mahala pa faragha, wewe na Mungu tu wawili tu, halafu ndo unafikiria yale makosa uliyoyafanya, kisha unajuta na unamtaka msamaha Mwenyezi Mungu na unatokwa na machozi, lakini siri yako wewe na Mungu, mahala pa faragha, sio kwenye mkusanyiko wa watu ndo unaleta zogo. We muongo tu.
Kwa hiyo huyu naye atafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Na mtu wa saba na wa mwisho ni rajulun da'athu imra'atun, ni mtu aloitwa na mwanamke, mwanamke mwenyewe dhatu mansibin wa jamal, mwanamke mwenye katoka katika ukoo maarufu, alafu yeye mwenyewe ni mzuri, alafu na mzigo anao. Mizigo iko namna nyingi. Tunazungumzia mzigo wa fedha anazo. Kwa hiyo yuko vizuri yule mwanamke. Da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. Yule mwanamke akamwambia, mimi nakupenda sana, uwe mpenzi wangu, tuwe tunaishi pamoja na kustarehe na nini. Yule bwana akasema, mama, ukitaka labda kwa kukuoa, lakini kwa hivi hivi tu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Hao ni watu adimu kweli kweli. Na vijana wa sasa ndo wanasema mahindi humwotea mtu asiokuwa na meno. Yaani maana yake ukiwa na meno si utayashughulikia yale mahindi, lakini ukiwa huna meno mahindi yatanusurika. Sasa ndo huyu mwanamke huyu alomwita mtu, mwanamke mwenyewe yuko kisawasawa, yuko vizuri, alafu akakubembeleza wewe uwe mpenzi wake, wewe ukasema labda kwa halali, lakini kwa njia ya haramu, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Hii ndo utakuwa kama vile umefata sunna ya Nabiullahi Yusuf alipomkataa yule Zulekha kufanya naye machafu, na Mwenyezi Mungu akamhifadhi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu hao wenye matendo kama hayo, kwa sababu si jambo la kawaida ukaitwa na mwanamke mrembo halafu ana sifa zote tu, sifa zote nzuri nzuri, na fedha anazo. Sasa sio jambo la mchezo. Halafu wewe ukasema inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Kazi kubwa. Kusikia ni rahisi, lakini kutekeleza ni kazi kubwa. Basi kwa haya tuliyozungumza, tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan Darsa.